Mimi kwa majina naitwa Anyerwisye Godwin Samuel Mwaisela, ni mchungaji wa kanisa la Mennonite Tanzania, jimbo la Mbalizi.
Sisi kama Mbali TV tumeona vema kuja kuonana na wewe mtumishi wa Mungu kuweza kuzungumza machache hasa kwenye kipindi chetu endelevu kinachotambulika kama Nini Athari za Migogoro ya Ndoa.
Athari za migogoro ya ndoa ni mikubwa kwa kweli. Mfano mzuri ni kwamba kunapoingia mgogoro wa ndoa kati ya mume na mke, na wakati huo unaweza kukuta wanafamilia. Sasa unapoingia ule mgogoro ndani ya ndoa, wakati ikatokea labda wakatengana kati ya baba na mama, na wakati huo unakuta wanafamilia, wana watoto. Wanapotengana, athari zake zinazotokea ni watoto sasa kuanza kuishi kwenye maisha magumu. Watoto wanaanza kuwaombaomba kwa sababu sasa tayari mama yuko huku, baba yuko huku. Kwa hiyo athari inayotokea sana pale ni watoto kukosa malezi bora. Inatokea kumetokea tatizo kidogo tu ndani ya nyumba, na mwanamke anaona huyu bwana kumkomesha ni kumnyima unyumba. Sasa ndipo wanapofikia kulazimishana, ndipo unapoanza mgogoro tunavyochunguza sisi watumishi tunapokaa nao. Sasa ukiwauliza kiundani zaidi, wanapokuja kulileta lile tatizo, yawezekana kwetu sisi wachungaji hawalileti kwamba kuna tatizo la tendo la ndoa au nyumba, wanakuwa wanazungumza kwa namna kama wanapiga chenga vile. Lakini baadaye sisi kama watumishi tunatakiwa tuwe wazi, tunawaweka wazi kwamba eleza, uwe wazi, labda mnanyimana tendo la ndoa, ndipo unaweza kukuta mmoja hapo anatokeza, ni kweli mimi nanyimwa tendo la ndoa, nina miezi kadhaa sijashiriki naye, lakini ni mke wangu, analala chumba kingine na mimi chumba kingine. Pale ndipo mgogoro unapoanzia. Wakina mama wanakuwa na misimamo ya ajabu na wanajua kabisa starehe ya mwanaume ni yeye. Sasa kwa sababu starehe ya mwanaume ni yeye, anaona sasa kwenye starehe hiyo hiyo tuamharibie, lakini wasiangalie mbele kwamba wana familia wana nini, kitu kidogo tu unakuta wameanzia hicho.
Mtumishi wa Mungu, umezungumzia kwamba kwa upande wa mwanamke anaonekana ana nguvu sasa kiasi kwamba inatokea changamoto kama hiyo, lakini wewe unadhani nini kingine ambacho kinampa nguvu zaidi ya kuweza kusimamia misimamo ile?
Sasa hivi wanawake wengi ni wafanya biashara, wana fedha, na unakuta imefikia mwanamke ana fedha kumzidi mwanaume. Sasa kiburi kinapanda kinaingia, kwa hiyo anaona kama yeye ndo ameshika ile familia. Anaweza akamtangaza hata kwa watu kwamba huyu namlisha mwanaume gani, wala hafanyi shughuli yoyote, mimi ndo nahangaika. Sasa yale maneno anapoyapata mwanaume pia yanamuumiza, yanamfadhaisha. Wakati fulani anaweza akaikimbia hata nyumba kwa sababu ya maneno ya mke wake, kwa kiburi cha fedha alizo nazo. Anaamua aondoke tu, aende mbali akaishi huko ili kuepukana na shida hiyo, lakini asijue kwamba bado nyuma kuna familia, nyuma kuna jamii inayomwangalia. Yeye anachukua maamuzi yake, tayari unakuwa ni mgogoro umeingia mahali hapo. Mimi nilikuwa na shauri tu kwamba wanandoa wengi hebu wamrudie Yesu na wawe na hofu ya kimungu ndani yao, na wafuatilie maandiko yanasemaje. Enyi wanaume wapendeni wake zenu, kama kitabu cha Efeso kinavyosema, na ule mlango wa 5 kuanzia 24 na mistari inayofuatia. Enyi wanaume wapendeni wake zenu. Sisi tumeagizwa tuwapende wake zetu, ndio agizo kubwa ambalo tumepewa. Bado mke unatakiwa uwe chini ya mwanaume. Sawa una fedha, sawa una uwezo, lakini bado mume ni mume wako, unatakiwa kumheshimu, kumtii, na hiyo ndoa itadumu. Lakini warejee sana kwenye maandiko na wawe wahudhuriaji sana kwenye semina zinapoitishwa, mikutano inapoitishwa, ibada, wawe wavumilivu. Haya, hii migogoro haitatokea. Lakini pia ili kuepusha migogoro hiyo, ni wasihi pia wanaume wasikwepe majukumu. Mwanaume umepewa majukumu ya kutunza familia yako. Mwanaume unatakiwa ufanye kazi kwa bidii. Hicho ndo ninachokishauri ili kuepusha migogoro hiyo na isionekane kama wewe unamtegemea mwanamke. Mwanaume ni lazima ufanye kazi.
Usilegee unapofanya kazi kwa bidii. Ninaamini kabisa utaingiza kipato na ndoa yako haitatetereka. Tunapokuwa wanaume watu wazima tunashinda yawezekana kwenye bao tangu asubuhi mpaka jioni. Alafu unategemea kwamba ufike nyumbani ukute mke wako ameandaa chakula, unachokipanda hapo ni nini? Kwa hiyo mwanaume, mimi kama mtumishi wa Mungu na ninayesoma maandishi kila siku, maandiko yanasemaje? Mwanaume lazima jasho lako litiririke kwa ajili ya kutafuta kipato ili ndoa yako isimame iwe imara. Familia hiyo ni ya kwako mwanaume, ni ya kwake mwanaume. Maana wewe ndio unayefanya unayetoa maamuzi ya kwamba sasa nimefika umri wa kuoa, unaamua kuoa, unamchukua binti wa watu nyumbani. Maana unapomchukua anakuwa ni kama familia yako, wewe ndio unatakiwa uitunze hiyo familia. Kwa hiyo ushauri wangu kwa wanandoa, wanaume na kina mama sana, niombe sana wanaume tuache uvivu. Tuache uvivu. Migogoro mingine hii tunaizalisha sisi wenyewe wanaume kwa kulandaranda tu bila kufanya shughuli yoyote. Lakini tukiwa na shughuli, tukijibidisha na tusichague kazi wanaume. Kuna sisi tumefikia wanaume tunachagua kazi na zingine kuziona kwamba hizi kazi hazifai. Kazi yoyote inayokuletea kipato ni kazi. Fanya ili familia yako iendelee kuneemeka kupitia wewe. Kama mwanamke atakuwa na biashara zake ndogo ndogo, iwe ni nyongeza, lakini mwanaume ni lazima ukomae. Tafuta maisha ili familia yako isitetereke na ndoa yako iwe imara, isipate migogoro ya aina yoyote ile. Kama yanatokea mengine yawe ya kawaida ambayo hata sisi watumishi yanakuwa ni rahisi kusuluhisha. Lakini unapokutana na changamoto za aina yoyote, hapo ndipo Mungu anakupika na kuangalia huyu mtu yuko imara. Kwa hiyo ninakushauri mwanaume, ili kuepukana na migogoro ya ndoa, muombe sana Mungu, piga magoti kila wakati kumwambia Mungu na kumweleza Mungu shida unazozipitia. Na mimi ni shahidi, maisha niliyoyapitia kama mchungaji ninayajua mimi. Nilipitia maisha ya shida sana, yani hata nikikusimulia ninaamini anaweza kukuimarisha. Sijawahi kutetereka na kumwacha Mungu kwamba sasa maisha ninayoyapitia ni magumu. Bado nilibaki magotini pa Mungu mpaka nimefikia hata kuwa mtumishi. Kwa hiyo hata wewe ninakutia moyo, usikate tamaa katika maisha haya. Ndoa isikukatishe tamaa, ni sehemu ya mapito. Pambana mwanaume, Mungu yuko nyuma yako. Mungu atakusaidia.